Nairobi.
Nam, tukisalia katika masuala ya SabaSaba ni kwamba taharuki kuhusu maandamano ya SabaSaba nchini imeongezeka ikichochewa hasa na kumbukumbu za maandamano ya hivi karibuni iliyoleta maafa na hali ya wasiwasi inayozidi kuenea nchini. Wakenya wengi sasa wanajiandaa kwa kile ambacho Julai 7 huenda ikawaletea mtafaruku, huku vituo vya biashara tayari vikitangazwa kufungwa, wakati mitandao ya kijamii ikishuhudia ongezeko la matumizi ya alama ya reli ya #SabaSaba. Mwanahabari wetu Vera Mora amezungumza na viongozi wa kisiasa na kukusanya maoni yao kuhusu maandamano hayo yanayotarajiwa kufanyika kesho Jumatatu Julai 7.
Taharuki inaongezeka nchini kuhusu maandamano ya SabaSaba ya Julai tarehe 7, huku kumbukumbu za maandamano ya Juni tarehe 25 yaliyogharimu maisha ya watu kadhaa na kujeruhi mamia zikiendelea kuwasumbua Wakenya. Mtandao umejaa msisimko kupitia alama za reli kama SabaSaba ni namba, huku maoni na machapisho mengi yakionyesha ari ya wananchi walio tayari kushiriki maandamano ya kuadhimisha SabaSaba. Vipeperushi vya kidijitali vinasambazwa kwa kasi kwenye mitandao ya TikTok, Facebook na X, vikihamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi jijini Nairobi na miji mingine kwa maandamano yaliyopangwa. Lakini ujumbe mmoja umeonekana kuwatatiza baadhi ya viongozi wa kisiasa: alama ya reli ya Occupy.
Tumeambia askari wetu wakuwe wapole kama njiwa, wakuwe wapole na wazuri kwa wananchi,
Wale watu wangu wa Makadara wameniambia niseme pia hao wataoccupy hao. So wakioccupy sisi pia wataoccupy na wengine. So watu chungane na watu heshimiane, tusidharauliane.
Baadhi ya wabunge wa Nairobi wameeleza wasiwasi wao kuhusu mwelekeo wa maandamano ya SabaSaba, wakionya kuwa kile kilichoanza kama njia ya kujieleza kwa amani sasa kimetishiwa kutekwa na watu wenye nia fiche. Wamewasihi vijana wasikubali kutumiwa kisiasa, wakikumbushwa kuwa maandamano ya hivi karibuni yamegeuka kuwa vurugu, uporaji na migawanyiko ya kisiasa.
Tungetaka kuwaomba vijana wetu, madada zetu, mandugu zetu, tuje meza moja, tuweze kusemezana, tuweze kupata suluhisho ya shida ambazo zinafanya vijana wetu wazidi kuandamana kila siku.
What was your movement last year? It no longer has a Gen Z face. It no longer has a youth face of this country. It is a competition that has all the political connotation in it.
Tomorrow, SabaSaba, should be a day for the young people to sit back and reflect and ask themselves, what is our main agenda?
Kwa hofu ya machafuko mapya, hali ya wasiwasi imeenea kwa kasi. Vituo vya biashara tayari vimefungwa kwa tahadhari ili kuzuia nafasi ya waporaji kutumia maandamano hayo kwa manufaa yao.
kuhakikisha kwamba mwananchi analindwa, mwananchi ana mali yake inalindwa na nchi yetu idumu kwa amani.
Vera Moraa, KTN.
Nam, tukisonga mbele mtazamaji.